Siku ya Jumapili asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kunyunyiziwa hizo baraka na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Stephen Kivuva, ambapo ninaamini ya kwamba utaweza kubarikiwa vilivyo na utaweza kupokea baraka zake Mwenyezi Mungu hata kabla haujaweza kufika kanisani. Kwa asubuhi ya leo, karibu sana ili tukaweze kumalizia pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye tuliweza kuanza naye hiyo siku ya Jumatatu, tukatembea pamoja naye mpaka siku ya leo. Karibu ukaweze kupokea hizo baraka tukiweza kumalizia pamoja naye hii wiki yote. Karibu tubariki.
Na kusambai tena mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako cha Manyunyu ya Baraka. Kabla hujaelekea kanisani, ningependa kwanza tulipokee neno la Mungu, na kabla hatujalipokea tukapate maombi. Ewe Mungu, nakushukuru sababu wewe ni Mungu ndani ya maisha yetu. Nakushukuru kwa sababu ya wingi wa rehema zako ambazo ni nyingi kwetu Bwana. Na kuomba Bwana ukatusaidie na ukatulinde na ukatuongoza kwa yote, sababu wewe ni Mungu wetu. Bwana Mfalme, ni asante kwa ajili ya wiki nzima ambayo umetuongoza Bwana Mfalme na uko pamoja nasi. Tunaenda kumalizia hii wiki siku ya leo. Naomba Bwana Mfalme ukatusaidie na ukatulinde kwa sababu wewe ni Bwana. Naomba uwepo, neema na kibali chako kazidi kuwa juu ya mtazamaji wetu, ili kwa tukaweze kulipokea hili neno kila wakati tukiwa na wingi na shukrani mbele zako. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Bwana. Asante, tubarikie neno lako asubuhi ya leo, na tukiona Bwana Mfalme mwangaza wako ndani ya watu wako, tuzidi kusema ni asante kwa sababu wewe ni Bwana. Utuongoze kwa yote na utulinde sababu wewe ni Bwana unaishi milele. Na ni katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Basi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulipokea neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Kutoka, mlango ni ule wa 33 mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Na mada yetu ya leo ni kwamba Mungu atakutangulia mbele katika safari yako. Mungu atakutangulia mbele katika safari yako. Bwana akanena na Musa, haya, ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Muhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tuelewe ya kwamba katika safari yote tukiwa katika ulimwengu huu tunamtegemea Mungu katika safari zetu, na twastahili kumtegemea Mungu katika mambo yote na katika maisha yetu ya leo na ya kesho. Mungu ututangulia mbele kwa sababu anayajua yaliyo mbele, na pengine ni mambo mabaya anaweza kupata mbele, pengine ni makusudi ya shetani ambayo pengine yanaweza kuumiza, lakini Mungu ututazamia tuweze kuendelea mbele, na ututazamia tukaweze fikia malengo yetu na tukaweze kuona nguvu zake Mwenyezi Mungu mahali tuendako. Na wakati wote hata shetani anapotega mitego mbele yetu katika safari zetu, katika utukua katika ulimwengu huu, Mungu pia anakuwa mbele yetu na anakuwa mbele za maadui wetu. Bwana Yesu na asifiwe. Usihofu wakati huu nimeanza safari pengine ya mambo yako. Usihofu wakati huu umeanza safari ya mjengo. Usihofu wakati huu umeanza safari yako ya kununua ploti. Usiwe na hofu wakati umeanza safari yako ya kuhifadhi na kuweka hazina. Mungu atakutangulia mbele, sababu yeye ni Mungu, anajua yale yaliyo mbele. Kwa sababu shetani pia anaweza kwenda mbele yako na akusumbue sana, lakini Mungu utatangulia mbele na yeye huwa na mbele yetu ili aweze kutendea yale ambayo ni mema. Bwana Yesu na asifiwe. Hii ilikuwa ahadi yake Mungu kwa Musa, na alipoahidi ya kwamba atawapa Nchi ya kumiliki, nchi ya ahadi. Na ndiposa akasema ataondoa wale ambao walikuwa wameketi pale, wale ambao walikuwa wamekaa pale kinyume, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye alikuwa na kusudi ya kuweza kuwapeleka watu wake na waweze kuimiliki. Bwana Yesu na asifiwe. Kilicho chako ni chako na utakuja siku moja kukimiliki. Kilicho chako ni chako, utakuja kukimiliki hiyo kesho. Usife moyo. Kwa hivyo endelea katika kujua kwamba mbele yako na katika safari hii ujue kwamba kunaye Mungu na atakusaidia katika kuendelea, atakusaidia katika kufika katika kilele cha safari. Mungu si makusudi yake ulegee, si makusudi yake Mwenyezi Mungu uache safari na uache na useme hutaki kuendelea. Kama wana wa Israeli na kama vile Mungu alivyomwangiza Musa, wewe endelea na safari yako bila kuchoka, endelea na safari yako bila kuangalia nyuma, endelea na safari yako bila kuangalia watu, endelea na safari yako bila kusikia sauti ya watu, kwa sababu watu wengine watakupoteza, wengine watakupuuza, wengine hata wataona ni kama huwezi, lakini malengo yako yakae mbele, malengo yako yazidi kuoneza mbele, yazidi kuonekana mbele, na ujue ya kwamba Mungu akiwa mbele yako na akikutangulia utaenda mbele. Bwana Yesu na asifiwe. Wacha kuhofu, wacha kuogopa. Kama vile Mungu aliahidi kwamba atatembea na wanawake, kama vile alivyotangulia watu wake, kama vile alivyoenda mbele yake, na akawaahidi ya kwamba atatuma malaika pia katika shughuli zako, pia katika ndoto zako. Ninakuombea Mungu akatume malaika, akatume watu mbele, ili kwamba ukaweze fanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana atuongoze na akulinde, na ujue ya kwamba katika ile safari uko nayo, Mungu atatuma malaika wake, watatenda mambo katika kabla hujafika na kabla hujafikia ndoto yako. Malaika atakuwa mbele na atakuongoza na nuru itakuangazia. Wewe usihofu, usisikie sauti za watu, maadui wasikuonye, maadui usiwasikize. Wewe tembea katika uwepo, ona mbele, angaza mbele, na utaweza kuona mwangaza wake Mwenyezi Mungu, na Mungu atakusaidia na utaona nguvu zake katika maisha yako. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Ewe Mungu, ninakuomba ili kwamba ukamtangulie mtazamaji wetu katika safari ambayo ameanzisha, pengine ya mambo yake ya kimapato na hata pengine mafanikio yake. Naomba Bwana ukamsaidie na ukamlinde Bwana, ukamtangulie mbele akaweze kuwa na nafasi nzuri katika maisha yake. Bwana tusaidie na utulinde sisi zote na utuongoze, sababu bila wewe sisi hatuwezi. Twahitaji rehema zako, twahitaji nguvu zako, twahitaji upendo wako, twahitaji rehema zako. Bwana tutangulie na utulinde na utushike mkono hadi katika nchi ya ahadi. Katika jina la Yesu ninaomba pamoja na kuamini. Amina. Bwana akubariki, na hadi wakati tutakapoonana kwa majaliwa, Bwana akulinde na akuongoze, na neno litaendelea. Amina, amina, amina.
Mungu atakutangulia katika safari yako, katika njia yako. Musa aliweza kuambia kwamba watoke na waende, maana Mungu mwenyewe atatuma malaika ili akaweze kuwatangulia, akaweze na kuwalinda. Mungu, kama vile ambavyo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo, ni maombi yangu ya kwamba tukaweze kumpea Mungu nafasi ya kwanza ili akaweze kututangulia, kutulinda katika kila jambo, kutupigania katika mambo yote ambayo tunaweza kupatana nayo, changamoto zile ambazo tunaweza kupatana nazo katika safari, vita zote ambazo shetani anaweza kuandaa kwa sababu yetu, tukaweze kupigwa nazo. Mungu yuajua, Mungu kila kitu, Mungu anajua, na Mungu ndiye tu anaweza na kutulinda. Mpenzi mtazamaji, kuna mambo mengi ambayo mengine unaweza kuwa unayajua, mengine au yajui, lakini Mwenyezi Mungu umalizana nayo hata ukiwa hauyajui. Anapigana nayo yote. Mipangilio yake shetani hupigana nayo, hata mengine hayakufikiangi kabisa. Si tuendelee na kuamini huyo Mungu ambaye atatuma malaika ili akaweze kuendelea na kutulinda katika kila jambo. Mungu ulinda familia yako, Mungu ulinda mali yako, Mungu ulinda watoto wako, kila kitu chako, ukimpia nafasi na ukiendelea na kumwamini. Ninaamini ya kwamba tumeweza kubarikiwa vilivyo. Baraka zile zingine utaweza kupokea huko makanisani. Mungu na kubariki, Mungu na aweze na kukumbuka na Mungu na pia nina maombi yangu ya kwamba ukaweze kuendelea na kulitafakari ile nono, maana najua ya kwamba limeweza kuwa ni la msaada kwako. Pastor Kivuva, tumeshukuru sana, maana hiyo wiki yote umekuwa ni wa baraka kwetu, au kuchoka, umekuwa ukitubariki kila asubuhi na neno lake Mwenyezi Mungu, ambalo ninajua ya kwamba roho zetu zimeweza kushiba vilivyo hiyo wiki yote. Mungu naye akubariki, Mungu akuonee mema yake, ukiendelea na kuhudumia watu wake katika kanisa, katika kijiji, Mungu akuonekanie. Na pia wewe mpenzi mtazamaji, Mungu akubariki, Mungu akumbuke hata familia yako, kila kitu chochote ambacho wewe unaomba kwake, Mungu na akutimizie, na neema yake ikaweze na kukutosha. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba Mungu anakujua, Mungu anakujali na Mungu anakupenda. Bye bye.